Nawaambia jambo moja rafiki, maisha yanafanana na shina la waridi lenye miiba na maua pia na harufu nzuri pia. Miiba katika ndoa ipo na harufu njema ipo katika ndoa. Hali kadhalika katika maisha ya kutokuwa na mwenzi kuna miiba pamoja na harufu nzuri. Ni swala la kuelekeza akili yako katika jambo gani tu. Kawaulize walio katika ndoa kwamba kila siku ni hani hani switi switi tu. Hapana. Kuna siku kunakuwa na mawingu meusi na mvua hainyeshi. Unatamani hivi nifunge mabegi au nibaki? Niage nibaki. Huwa nawaambia wanawake wenzangu, sikia. Ukisikia unaambiwa ondoka au unapigwa ngumi umesimama mlangoni, wakati wa kuanguka usiangukie nje, atafunga mlango. Angukia ndani. Ha! Unatandikwa makofi umesimama mlangoni. Kaa mkao kwenye kizingiti cha mlango, kanyaga kwa nguvu. Wakati wa kudondoka, dondokea ndani. Usidondokee nje, watafunga mlango. Umenisikia vizuri eh? Shika nyumba yako na familia yako, hayo ni mawingu tu. Yatapita. Haleluya. Maisha ya ndoa yana miiba na kama uwaridi lilivyo lina miiba, lakini yana maua pia yenye harufu nzuri. Ni swala la kuelekeza mtazamo wako wapi tu. Ukijipanga na notibuku yako, yaani kidaftari chako kila siku wewe ni wa kuandika makosa, kitajaa. Na mimi huwa nawaambia watu kwamba ukijipanga kuandaa kidaftari cha makosa utayaona tu. Tupa kidaftari cha makosa kuanzia leo, anza kuandika mazuri. Asubuhi ya leo alinisalimia, weka tiki 10%. Alivyotoka kazini alinitazama jicho, angalau wakati nimesimama nasugua sufuria langu pale nje alinitazama, weka 10%. Angalau aliporudi alirudi na kamkate ka watoto, weka 10%. Jioni msomee matokeo yake. Alama za ushindi, umepata 90 ya 100. Mwa. Una matatizo kwani? Shauri lako wewe unayetunza kinotibuku cha makosa, hayana msaada, labda kama una mpango wa kuondoka. Lakini kama una mpango wa kubaki, tupa kale kakaratasi ka makosa, tunza kakaratasi ka mema. Ako katakuwa kana msaada na wewe. Rafiki, miiba ni ipi katika maisha ya ndoa ambayo nakutia moyo wewe usiye katika ndoa? Miiba ni ipi katika maisha ya upweke? Sorry. Katika maisha ya upweke ya kutokuwa katika na mahusiano ya ndoa, miiba ni upweke kama nilivyokwisha kusema. Unatamani wakati mwingine uweze kuwa na mtu wa kubadilishana naye mawazo. Unatamani wakati mwingine uweze kuwa na mtu wa kukwambia pole. Una mradi fulani unahitaji mjadala, angalau mjadiliane, hapa nikifanya hivi itakuwaje? Unajikuta uko peke yako. Oh, ni miiba. Lakini kuna miiba ya kutokukidhi haja za kimwili. Miili imeumbwa na umeme. Kuna wakati TANESCO, naomba niishie hapo. Sasa wakati ule electrons za mwili zimepata moto, zinahitaji mahali pa kutulia, lakini hazipo. Tulia kwa Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu, wewe ni mume wa wajane, tuliza huu umeme, nitakuwa salama. Haleluya. Ukiinuka katika magoti yako, chapa kazi, lima, twanga, fagia uwanja, palilia, fua nguo. Ukiinuka ni mzima, ni mpya kwa jina la Yesu. Haleluya. Badili mtazamo, Mungu anakusaidia. Lakini mwiba mwingine kutokutazamwa vizuri na jamii. Nimekwisha kuambia, unapokuwa una furaha sana, anajichekesha. Ukipendeza, yuko sokoni. Ukifanya hivi, Ukisimama na kiongozi labda ni wa kanisa au kiongozi wako ambaye ana mwenzi, anasema, unajua ulikuwa umesimama na mama fulani wewe au baba fulani, unajua hana mtu huyo. Hayo yote ni miiba. Songa mbele, jipe moyo, Yesu yupo. Haleluya. Alafu changamoto za malezi ikiwa una watoto. Watoto wanakusumbua, watoto wanahitaji sauti ya besi inayowaambia wewe ukirudia utaniona. Kwa hiyo Mazingira kama haya malezi yanakupatia wakati mgumu. Kwa hiyo kwa nyakati moja au nyingine unajihisi kwamba uko na mazingira yasiyopendeza, lakini nakutia moyo, kuna maua pia katika maisha haya ya upweke. Ua la kwanza ni uhuru wa kutawala muda wako. Oh, unaenda kwenye mkutano jioni ya leo Kizota, ukimaliza unapita kwa Mama Esther unamsalimia, ukitoka pale unapita kwa mwanakikundi mwenzako, mnasalimiana. Saa 3 unarudi nyumbani, hamna mtu wa kukuuliza ulikuwa wapi wewe leo, hayupo. Kwa hiyo unatumia muda wako vizuri kwa uaminifu, unajilinda mwenyewe, unajitunza mwenyewe. Au mama fulani, unajua umezoea kuja usiku. Hayo maswali hayapo, kwa sababu hilo ni ua katika mahusiano ya kuwa peke yako. Jambo la pili, uhuru wa kwenda kokote bila ruhusa. Unaweza ukaamua leo nataka kwenda Dar es Salaam na nasindikiza kwaya ya kanisa inaenda huko, nasindikiza mfanyakazi mwenzangu anaenda kutoa mahali. Unaenda bila kuomba ruhusa, bila kukaa vikao. Jamani, kuna vikao. Umeshakaa kikao kimeisha, wakati unapaki kuna kikao, unainua begi ni kikao, unaingia ndani ya basi ni kikao, wakati wa kushuka ni vikao. Sasa hivyo vikao havipo. Lakini kuna maua ya kutawala kipato chako upendavyo. Ukijisikia umechoka kuendesha baskeli, unanunua bajaji. Ukichoka kuendesha bajaji, unatafuta hela mahali fulani, unanunua kigari kingine. Kwa hiyo ni mtu unajisikia leo nimechoka kukaa kwenye nyumba yenye tiles, nahitaji nyumba yenye tarazo, unahamia kwenye tarazo. Hakuna mtu anakuuliza kwa nini unaharibu hela. Ni yako. Si unaona ni maua hayo. Ukiamua umevaa suti yenye kishikizo kimoja imekuchosha, unaenda kununua isiyo na vishikizo. Unatembea kifua mbele. Kwa hiyo hayo ni maua, lakini uhuru wa kufikia njozi na kuongeza elimu utakayo na mambo mengineyo. Kwa yote hayo ni maua katika maisha ambayo unayapitia. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hili ni fungu ambalo linatutia moyo na kutukumbusha kwamba hali iwayo yote katika maisha yetu Mungu ameiruhusu kwa makusudi maalum. Hatuhitaji kukata tamaa.